Wakili huyu, wacha tumsikie.
Asante sana our clergy, our people's president Riggy G na arũmĩrĩri a kanitha ũyũ witũ wothe wa AIPCA hamwe na andũ arĩa tũkĩte nao. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Asante sana. Tumefurahi kufika hapa Dandora na Mheshimiwa Gakuya, sisi tunakuamini sana, tunakuaminia sana. Sisi vijana ambao tumekuja bunge na wale wabunge wa mara ya kwanza tunakufuata na tunaangalia ile taratibu ambayo umeenda, na kwa kweli sisi tunaona wewe unatosha. Tukiangalia ile mambo inaendelea hapa Nairobi, tunaona ni kama kuna sarakasi inachezwa. Watu wenye wako katika serikali wameanza kukosa ideas. Sasa last week wamefanya mkutano pale Nairobi, wakasema ya kwamba kwa sababu walisema wanatoa Riggy G ndio waanze miradi na pesa ya miradi hawana, wakasema sasa waanze kuvurusha hawkers. Waanze kuvurusha hawkers, wakifanya ile kisha sasa wamuite yule ambaye alikuja kureplace our deputy president akuje atulize, ati sasa ndio aonekane anafanya kazi. Hiyo ni kazi gani hiyo? Hao watu wameanza kukosa ideas na hawana sababu ya kuanza kuvurusha vijana wetu. Tumewasikia pia wengine kule Rift Valley wanasema ya kwamba wanataka rais afanye kazi kwa miaka 24. Hawa watu wako katika kichwa mzuri kweli? Hawa watu tunawaelewa. Wameanza ile kazi ama yale maneno ambayo yalikuwa yanasemwa katika ile serikali nyingine. Walikuwa wanasema ya kwamba wako na deep state na watatuweza. Hawa nao wameanza kutetemeka. Sasa wanasema ya kwamba yule ataenda miaka zaidi ya 10. Na mimi nashangaa hata hii 5 umeshindwa, ile 24 utatoa wapi? Na mimi nasema tunawaelewa na tunajua ile kitu wanajaribu kufanya. Number 1, wamekataa kuweka IEBC. Ndio wajaribu kuona kama watazuia elections kufanyika 2027. Hiyo tunawamulika sana. Sasa hivi tunaongea hakuna kijana hata mmoja amesajiliwa katika orodha ya kupiga kura kwa miaka 2 ambayo imepita. Hii wiki inakuja tunachangamkia hiyo maneno na hata hiyo tunapeleka kotini. Ukiangalia tena wanataka kudisenfranchise our judiciary. Tunajua ya kwamba wanaona ya kwamba Martha Koome aliwasaidia kule mbele, lakini huko, I mean, aliweza kusimamia ukweli 2022. Sasa wanajua ya kwamba kule mbele atasimamia ukweli. Sasa wamempangia wamtoe kabla 2027 ifike, na hiyo yote tunaelewa. Tunajua ya kwamba pia watu wetu ambao walidanganywa wamtoe Riggy G, wakaambiwa ya kwamba watafanyiwa project. Saa hizi kuna maswali magumu sana watajibu. Tuliona kule Lamu siku ya jana, mkutano iliitwa ya wabunge wote wa kule Lamu, isipokuwa wabunge ambao wamechaguliwa ambao wako na majina inafanana na majina ya mlima, hawakuitwa kwa ule mkutano. Na kukasimama mbunge mmoja pia akasema yeye ni acting MP wa Lamu West. Na tena wakasema ya kwamba wanataka kuwatoa wale watu wetu wako kule Lamu. Na kulikuwa na Duale amekaa hapo na ni waziri wa serikali. Duale, mimi nataka nikuulize, wewe ndiye uliyemtuma ule mbunge kwenda kusoma atatoa watu wetu kutoka kule Lamu? Na ni kazi gani ambao mnaifanya hii ya kujaribu kuchochea watu wetu ambao mmechaguliwa na mmekataa kusimama na